Mtazamaji wa Global TV Online, leo Novemba 26 mwaka 2021, kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Felista Masai nimefika hapa nikiwa sambamba na Dennis Mtima ili kukuletea update za mahakamani. Kumbuka kuwa kesi ndogo ndani ya kesi nambari 16 mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu akiwemo Adamu Kasekwa maarufu kama Adamo, Mohamed Abdilai Ling'wenya pamoja na Halfan Bwire inaendelea mahakamani hapa. Na hii leo upande wa mashtaka mawakili walipata nafasi ya kutetea hoja zao za mapingamizi ambazo walitoa siku ya jana. Ikumbukwe kuwa jana Novemba 25, 2021 mawakili wa upande wa mashtaka walipinga kielelezo ambacho kilikuwa kinawasilishwa mahakamani na shahidi wa kwanza katika kesi ndogo anayetoka upande wa utetezi ambaye ni Mohamed Abdilai Ling'wenya aliyekuwa anawasilisha barua ambayo anasema aliandika kwenda kwa RPC wa Ilala akitaka kuonyeshwa movement order ya DC Msemwa ambaye amekuwa shahidi kwa upande wa jamhuri akiwa ni shahidi wa pili. Alieleza kwamba Agasti 7, 2020 alimpokea Mohamed Abdilai Ling'wenya pamoja na Adam Kasekwa katika kituo cha Central akitokea kule mkoani Kilimanjaro. Sasa mawakili wa upande wa serikali wamepata fursa ya kuzitetea hoja tatu kati ya hoja nne ambazo walizitoa siku ya jana. Hoja ya kwanza ilitetewa siku ya jana na wakili wa serikali Abdalla Chavula, na leo wakili wa serikali Abdalla Chavula akapewa tena fursa ya kuendelea kutoa maelezo zaidi katika hoja tatu zilizokuwa zimesalia akishirikiana na wakili Pius Hila. Akiitetea hoja ya pili ya kuestablish chain of custody, wakili wa serikali Abdalla Chavula amesema kuwa katika hoja hiyo shahidi alieleza mahakama kuwa alionyeshwa barua na pili alimpa maelekezo wakili wake Frederick Kiwelu kuandika barua hiyo, lakini barua inaonekana kuandikwa na wakili wa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Peter Kibatala. Chavula ameeleza kuwa katika ushahidi huo haijaelezwa barua hiyo imetokaje kwa Kibatala na kumfikia shahidi ambaye kwa sasa hayuko huru, na kuongeza kuwa kama wakili Kibatala angekuwa na sifa angepanda kizimbani kuielezea mahakama namna RPC wa Ilala alivyopewa barua hiyo, na hapo angekuwa ameestablish chain of custody. Jana wakati Ling'wenya akiitambua barua hiyo mbele ya mahakama, alieleza kuwa barua hiyo ina muhuri wa Mahakama Kuu ya Division, ambapo wakili Chavula ameeleza kuwa muhuri huo kwenye barua ni tofauti na ule alioutaja shahidi. Pia amesema katika ushahidi hajatajwa aliyepokea barua hiyo kutoka kwa naibu msajili wa mahakama na namna barua ilivyomfikia shahidi Ling'wenya, kwa kuwa katika ushahidi wake Ling'wenya aliitambua barua hiyo ambayo ilipita kwa naibu msajili. Akizungumzia hoja ya relevance ya ushahidi kutokana na ushahidi aliyoutoa jana na namna Ling'wenya alivyoelezea barua yake mbele ya mahakama, wakili Chavula amesema barua hiyo inayotakiwa kuingia mahakamani kama kielelezo haiendani na ile shahidi aliyokuwa anaitambua mbele ya mahakama. Akizungumzia hoja nyingine ya mapingamizi ambayo anasema ni kuhusu suala la kujenga msingi wa kielelezo, wakili Chavula amesema ni ili kielelezo kiweze kupokelewa mahakamani ni lazima msingi ya kielelezo ijengwe. Kitendo shahidi cha kusema kwamba alimpa maagizo wakili wake Frederick Kiwelu aandike barua hiyo, ni wazi kwamba shahidi hakujenga msingi wa kielelezo kwa kuwa chanzo cha barua hiyo sio shahidi wala wakili wake, bali ni mtu mwingine aliyeandika. Naye wakili wa serikali Pius Hila akapata fursa ya kutoa ufafanuzi katika hoja zilizowasilishwa na jamhuri katika kupinga kielelezo cha upande wa utetezi kupokelewa na mahakama. Amesema wakati akijenga msingi, shahidi alishindwa kuelezea vitu vya kipekee vinavyopatikana katika barua hiyo aliyotaka ipokelewe na mahakama. Katika barua hiyo hakuna sehemu inayoonyesha kama ilipita kwa afisa magereza ili kumfikia shahidi, kwa kuwa shahidi ni mshtakiwa, hivyo haikufuata utaratibu. Na mwisho wakili Hila akaiomba mahakama kielelezo hicho kisipokelewe kwa kuwa hakina vigezo vinavyostahili. Na hatimaye upande wa utetezi ukapewa nafasi ya kutetea kielelezo hicho ili kiweze kupokelewa. Wakili wa utetezi Jeremia Mtobesya akiongelea kuhusu kielelezo na ushahidi kuwa na sifa, amesema wakati akikitambua kielelezo hicho, shahidi alitaja namba ya kesi, alitaja majina yake kamili, sahihi ya mwandishi ambaye anamtambua, na alisema kuna muhuri wa Mahakama Kuu Division, na kuongeza kuwa kwa vitu hivyo alivyovitaja shahidi ni wazi kwamba aliitambua barua. Wakili wa mshtakiwa wa nne Peter Kibatala ameunga mkono maombi ya shahidi Ya barua yake kupokelewa na mahakama kama kielelezo, ambapo amesema alimsikia shahidi akieleza kuwa barua hiyo amepewa leo, akiwa na maana ni jana Novemba 25, 2021, na kueleza kuwa aliomba barua hiyo iandikwe na wakili wake kwa kushirikiana na wakili kiongozi wa upinzani ambaye ni Peter Kibatala. Kibatala ameeleza kuwa pia upande wa utetezi ulimsikia shahidi akieleza kuwa aliandika barua hiyo kwa maombi maalum baada ya kusikiliza ushahidi uliotolewa na shahidi wa Jamhuri askari polisi DC Msemwa. Nao mawakili wa mshtakiwa watatu ambaye ni shahidi katika kesi ndogo Dickson Matata kwa kushirikiana na wakili Fredrick Kiwelu wakapata fursa ya kutolea ufafanuzi maombi ya shahidi ya kutaka barua yake ipokelewe na mahakama. Wakili Matata amesema kuhusu suala la shahidi kutokuwa huru lililoelezwa na wakili Chavula. Anasema wakili huyo alishindwa kuisaidia mahakama kutaja Prisons General Order ambayo inaonyesha ushahidi kwamba shahidi huyo hayuko huru kupewa nyaraka hiyo. Ameongeza kuwa kwa mujibu wa Prisons General Order PGO, hakuna sehemu inayozuia au kukataza haki iliyoko katika sheria ya kikatiba iliyowekwa kati ya wakili na mteja wake kuonana muda wowote. Hivyo kuhusu suala lililoibuliwa na wakili Chavula, namna ambavyo barua hiyo haijaonyesha kama imepita kwa afisa magereza kutokana na shahidi kutokuwa huru, amesema hoja hiyo haikubaliki. Matata ametaja baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji kuonekana kama vimepita kwa afisa magereza vinavyomhusu mtuhumiwa, ikiwa ni pamoja na kuandika barua kwenda kwa ndugu zake au kutakiwa kuweka saini katika nyaraka. Ameeleza mambo hayo mawili ni wazi kabisa yatahitaji kuonyesha sahihi au muhuri wa afisa magereza, na kueleza kwamba nyaraka nyingine kama barua iliyowasilishwa mahakamani inakaguliwa tu ili kuhakikisha iko sawa kisheria, lakini haihitaji kuonyesha kitu chochote cha kuonyesha kwamba ilipita kwa afisa magereza. Hivyo hoja iliyotolewa kuwa barua hiyo ilitakiwa kuwa na muhuri wa afisa magereza inakosa mashiko, alisema wakili Matata. Kuhusu barua hiyo kupokelewa au kutopokelewa na RPC wa Ilala, wakili Matata amesema suala la barua kupokelewa haliwezi kuzungumziwa kabla ya kuzungumzia barua husika. Wakili mwingine wa mshtakiwa watatu Fredrick Kiwelu amesema shahidi Ling'wenya alitengeneza msingi wa barua hiyo kwa kuwa alimsikia DC Msemwa ambaye ni shahidi wa Jamhuri akisema alimpokea yeye pamoja na Adam Kasekwa katika kituo cha Central, ili hali yeye hakupelekwa katika kituo hicho, ndipo alipoomba kuandika barua hiyo kwenda kwa RPC wa Ilala. Wakili wa serikali Abdalla Chavula akapata tena fursa ya kujibu utetezi uliotolewa na mawakili wa Ling'wenya na kusema hoja zote za utetezi zimetolewa ili kuweka nguvu katika hoja zao za mapingamizi, ambapo ametoa maelezo zaidi kuendelea kujenga hoja za mapingamizi yao. Mtazamaji wa Global TV Online, na hayo ndio yalikuwa malumbano ya hoja ndani ya chumba cha mahakama baina ya mawakili na mawakili, mawakili wa upande wa mashtaka pamoja na mawakili wa upande wa utetezi. Kama nilivyokueleza, upande wa mashtaka mawakili wake wamepata fursa ya kuzitetea hoja zao za mapingamizi, vile vile upande wa utetezi wakapata fursa ya kutetea hoja zao ili kueleza kwamba ile barua ambayo ilikuwa inatolewa na shahidi wa kwanza ambaye ni Mohamed Abdullahi Ling'wenya ipokelewe na mahakama. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa baada ya hoja zote hizo kukusanywa mbele ya mahakama. Hatimaye Jaji Joachim Tiganga akairisha kesi hii hadi Novemba 29 mwaka huu. Ni siku ya Jumatatu ambapo atakwenda kufanya mapitio ya hoja zote ambazo zimetolewa na upande wa Jamhuri pamoja na upande wa utetezi na kisha kutoa maamuzi. Baada ya maamuzi hayo ambayo yatatolewa na Jaji Joachim Tiganga, yatampa fursa Mohamed Abdullahi Ling'wenya ambaye ni shahidi wa kwanza kwa upande wa utetezi kuendelea kutoa ushahidi wake. Mtazamaji, na hivyo ndivyo ilivyo kutoka hapa mahakamani, ikiwa ni Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Nikusihi sana uendelee kufuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai, nipo na mwandamizi Dennis Mtima.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.